Yes, bwana mpenzi mtazamaji, kama kawaida tupo leo na ndugu yetu mchungaji wa dini ya Kikristo, mwalimu pia ambaye anafundisha vitabu vingi sana vya dini ya Kikristo. Tupo naye live hapa. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumza,
Asante sana. Mimi ni mfundishaji wa mambo ya Mungu, na katika hizi vitabu viwili hizi Biblia na niko na Qur'ani. Kuna baadhi ya Wakristo ambaye hawajui ya kwamba kuna tofauti kabisa ya vitabu hizi, na wengine ni kwa sababu hawajasoma Biblia vizuri na hawajasoma Qur'ani vizuri. Kulingana na Biblia, ukisoma Yohana 3 mstari wa 36, Biblia inasema ya kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Hilo ni andiko ambalo liko katika Biblia, si la kwangu, si la kwako. Mkristo yote anaposoma Yohana Injili Yohana 3 mstari wa 36, asiyemwamini mwana ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kiswahili kizuri, Mungu anakasirika na watu ambaye hawajamwamini mwana.
lazima tumwamini.
Hiyo ndio Biblia. Mungu amemtoa Yesu mwanawe, watu wamwamini wasije wakapotea, wapate uzima wa milele. Lakini tunapokuja katika Qur'ani, Qur'ani inakuja kulipinga hilo. Qur'ani inakuja kulipinga hilo kwa sababu ukisoma Qur'ani sura ya 112 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, wanasema Mungu ndiye anayefaa kuabudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo leo ukimwambia Muislamu akusilimishe, ama ukasikia mahali watu wanatoa shahada, unasikia wanasema sema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, lakini bado naambiwa useme Yesu si mwana wa Mungu bali ni nabii wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho Qur'ani inakipinga ni kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema kusema Yesu ni mwana wa Mungu ndio kupata uzima wa milele. Na wale ambaye hawajaamini Yesu ni mwana wa Mungu hawatapata uzima wa milele. Kwa hivyo ina maana ulimwengu wa Kiislamu kupata uzima wa milele ni no, kwa sababu hawajamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, kama vile Biblia ilivyosema, wasiomwamini ni mwana wa Mungu hawataona uzima. Kwa hivyo kibarua tulicho nacho kwa wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu ni kuwahubiria wasioamini Yesu ni mwana wa Mungu, kama vile Paulo alivyokuwa anahubiri katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20. Alikuwa anaingia ndani ya sinagogi anawahubiria Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anaposema Mungu ni baba yangu, Wayahudi walikuwa wanakataa. Ilivyo leo kwa imani ya Kiislamu. Kwa hivyo Wakristo wana kibarua kizito cha kuwahubiria watu takribani bilioni 2 duniani, kuwahubiria wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kile ambacho nilikuwa nacho leo ni kutoa changamoto na wito kwa Wakristo. Wakristo wengi wanadhani ya kwamba unapoenda kujadili na Waislamu maneno ya Mungu mtamalizia kupigana. Lakini muda huo umepitwa na wakati. Sasa tunaishi katika muda watu wamesoma, wana elimu. Kwa hivyo watu wanaweza kushindana kielimu na wasipigane. Kama vile tulivyofanya mkutano na Sule, na wale waliosikiliza wanajua elimu ilikuwa pande gani. Kwa maana sisi tunaongea na watu wanasikiliza na wana akili zao, wanajua ukweli uko wapi.
Kwa hiyo sio lazima kupigana swala, tumsikilize na uweze kufahamu ni nini.
Kabisa kabisa. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo sisi tunahitajika kupeleka injili watu wasikie. Na injili ni kuwahubiria watu Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio injili. Injili ingine isiyohubiri Yesu ni mwana wa Mungu sio injili ya kweli. Sasa katika Tanzania kuna Waislamu wengi sana na pia kuna Wakristo wengi, ni majirani na ni madugu. Lakini katika habari ya kuhubiria ama kusemezana maneno ya Mungu napata ya kwamba wamenyamaziana. Sasa ile kitu ambaye nilikuwa naomba kama Wakristo wanaweza kubali bila kuweka vizuizi vya kidhehebu, tuungane pamoja, tuwafikishie Waislamu ujumbe tulio nao. Wale ambao wanaweza kufuatilia chano yangu ya Biblia Nuru ya Dunia wanaweza wakaona namna ambavyo kazi inavyofanyika kwa njia ya ajabu. Kwa hivyo wito wangu sasa ni kuwaita Wakristo waje, tuungane, tuwafikishie Waislamu ujumbe katika hali na mali, na tutakuwa tumefanikisha huduma tuliyopewa. Naam.
Sawa, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu hiyo ndio mission tuliyopewa na Mwokozi wetu. Yesu ameacha mission kubwa, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Sasa kumfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka akubali Yesu ni mwana wa Mungu, kama vile Filipo alivyokuwa na mtu kwenye gari akitoka Ethiopia, Kushi. Yule mtu alikuwa anasoma habari za Isaya, kitabu cha Isaya, lakini habari zile zilikuwa zinamuongelea Yesu. Baadaye akaamini Yesu ni mwana wa Mungu, akabatizwa. Alikuwa haamini. Kama huyo aliamini Yesu ni mwana wa Mungu na alikuwa hajaamini, ina maana Waislamu wengi wataamini na watabatizwa.
Okay. Sawa. Wanasemaga kwa upande wa pili, kwa upande wa Waislamu kwamba Muislamu akienda upande wa Wakristo wanamuita kafiri, na wewe unataka umtoe Muislamu kutoka kwenye dini yake aje kwenye upande wa Kristo aamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwanza kafiri ni neno la Kiarabu, lina maana mpingaji Mungu. Mwenye anampiga Mungu ndiye anafaa kuitwa kafiri. Waislamu kutuita kafiri si haki, kwa sababu sisi hatuna mahali tunapinga. Qur'ani imekuja juzi, Qur'ani imekuja nyuma na ikapata Biblia. Unaona Biblia ilikuwa ishaandika Yesu ni mwana wa Mungu kabla ya Qur'ani. Sasa Qur'ani na Biblia gani inapinga ingine? Qur'ani ndio inapinga Biblia kwa sababu Qur'ani imeipata Biblia. Wanafunzi wa Yesu walimuita Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe alijiita mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwanawe. Sasa Qur'ani inapokuja kupinga hiyo, inampinga Mungu. Kwa hivyo wale wanafaa kuitwa makafiri ni Waislamu, sio sisi. Sisi hatupingi kauli tangulizi. Waislamu ndio wanapinga kauli tangulizi. Kwa hivyo kutuita makafiri si haki. Naam.
Sawa. Kwa hiki unahisi utafanikiwa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kumekuwa na mlolongo mwingi sana kuhusiana na hizi dini pande zote mbili.
Mimi naona tutafanikiwa 100% kwa sababu watu wameelefuka. Watu wameelefuka. Ukiangalia hata sasa hivi tukishaweka mdahalo kwenye mtandao, unapata watu wanasikiza, na ukisoma comment zao utapata ni comment za watu waliosikiliza.
Okay.
Kwa hivyo tutafanikiwa.
Okay. Sawa. Kwa toka umeanza kufanya mdahalo, unahisi kuna Waislamu wamehamia upande wa Kristo?
Wengi sana, wengi sana. Hata msomaji wangu amekuwa Muislamu. Unaona Na kuna wengine wengi.
Msomaji wako alikuwa Muislamu akahamia upande.
Yeye alikuwa Muislamu, akakuwa Mkristo. Wazazi wake wote ni Waislamu, yeye ndiye ametoka. Hata huyu Masawe, ule mwenyekiti wa wakati ule tulikuwa katika ule mdahalo wa shule.
Okay.
Masawe hata wazazi wake ni Waislamu mpaka wa leo. Kwa hivyo watu na wengi wengi sana, ni vile siwezi kuwataja wote maana nimehubiri kwa muda mrefu. Na pia kuna wengine siwezi kuwataja kwa sababu ya sehemu waliopo, maana mahali ambapo hakuna uhuru wa maamuzi. Kuna maneno ambayo yanapatikana katika hadithi fulani ya Mtume Muhammad inasema, man badala dinahu faktruhu. Sasa maneno hayo nafikiri Muislamu aliyesoma Kiarabu anaweza kujua maana yake, na ni maneno halali kabisa. Yule ambaye anatoka Uislamu muweni. Lakini katika nchi hizi kama Tanzania, Kenya, hizi ni nchi ambazo tuna uhuru. Ndio naona mtu anaweza akatoka Uislamu na akatangaza na asiuawe. Lakini kuna sehemu ambayo mtu hawezi tangaza kwa sababu itamletea shida.
Unahisi kwa nini wanasemaga ukitoka Uislamu au wawe? Shida ni wapi?
Mimi naona ni ya kwamba kuna vitu ambavyo utakuwa umevijua katika Uislamu ambazo ni siri ambazo hawataki zijulikane nje. Kwa hivyo unatakikana uwawe ili usije ukapeleka siri ulioijua ulipoingia Uislamu.
Okay.
Naam.
Lakini pia kuwaogofya wasitoke.
Na kuwaogofya wasitoke.
Okay. Sawa. Nilifanya interview na Mhadhiri mwenzako ambaye wa Tanzania ambaye anaitwa Simba Ulanga ni mhadhiri ambaye asilimia kubwa anafahamika sana na jina lake kubwa kama ambavyo unalo. Akasema kwamba kuna kipindi ilionekana kwamba wahadhiri wa Kiislamu walikuwa wakipindisha Biblia, wakaamua kuwatoa Wakristo kwenda upande wa pili, kwenda kwa Waislamu. Lakini pia baada ya wao kuibuka na kuambia bwana Biblia isomwe hivyo, kuna Wakristo wengi sana walitoka au kuna Waislamu wengi sana walitoka kule wakahamia upande wa pili. Unahisi kweli yale maneno ambayo wanasema kwamba wewe umegundua hilo kwamba kuna Waislamu wanapindishaga Biblia?
Kwanza Waislamu wanapindisha Biblia kabisa. Hakuna Muislamu ambaye anasoma Biblia vile inavyotakikana. Kwa mfano, kuna andiko linasomwa na Waislamu katika Wakorintho wa kwanza 15:18. Hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Wanalifikisha hapo tu na wanapiga takbiri na wanafurahia. Wanakuambia Wakristo wamepotea. Lakini wamepindisha, kwa maana andiko hilo linasema kama Yesu hakufufuka, ukianzia mstari wa 17, waliolala katika Kristo wamepotea. Katika mstari wa 20 inasema amefufuka. Kwa hivyo hoja ilikuwa kama hajafufuka wamepotea. Kwa hivyo kwa imani ya Wakristo inatoka katika ufufuo wa Yesu. Yesu kama angeenda kwa akwame kwa kaburi wangepotea. Kwa hivyo bila kusoma muktadha wanapindisha. Kwa hivyo ni ukweli kabisa wanapindisha. Kama alisema hivyo huyo mtumishi ni kweli, Waislamu wanapindisha maandiko.
Na wanafanya hivyo kwa sababu ya nini?
Unajua unapopindisha maandiko ili umuwin mtu akuwe Muislamu. Kwa mfano, kitu moja ambacho huwa ninasema ni kwamba hakuna andiko Yesu anasema mimi nimesilimu. Yesu anasema nimesilimu. Andiko kama hilo hakuna, kwa sababu Yesu amepewa Injili na wanakubali. Lakini katika Injili Yesu hajasema mimi ni Muislamu ama mimi nimesilimu. Lakini katika Qur'ani 72 mstari wa 14 majini wanasema wako miongoni mwetu waliosilimu. Sasa mimi nikuulize ndugu yangu, ni lipi liko rahisi? Ni kusema Yesu amesilimu ambaye hakuna aya, ama ni kusema majini wamesilimu ambaye uko na aya?
Majina ya Waislamu ambao upo nayo.
Sasa mtu kuja kusema Yesu ni Muislamu ni kupindisha maandiko, maana Yesu mwenyewe hajasema mimi ni Muislamu. Kwa hivyo Waislamu wanapindisha aya, wanapindisha maandiko ya Biblia ili kuwadanganya Wakristo wasiojua wajiunge na Uislamu.
Kwani Waislamu Yesu anamuhitaji?
Wanamuita ni nabii mtoto wa Mariam. Naam.
Okay. Na yule Isa ambao wanamuita wao?
Wanadai tu ni Yesu, lakini ukija kwa Biblia umwangalie sifa za Yesu ambaye yako kwa Biblia na sifa za Yesu ambaye yako kwenye Qur'ani, ndio unapata ni ziko tofauti.
Okay.
Naam, naam.
Ulilifahamu hilo vipi? Au ulifahamu hilo lini kwamba Waislamu au watu ambao unafanya nao mdahalo wanapindisha Biblia?
Nilifahamu zamani. Zamani nilifahamu hilo. Na ndio naona huwa mimi nina machungu ya kiimani, sio ya kibinadamu. Maana Waislamu ni marafiki zangu.
Okay.
Sina uadui na wao. Lakini wakati katika imani unapata mtu anadanganywa na unaona kabisa amedanganywa, lakini hajui amedanganywa. Linaumiza. Linaumiza. Kwa hivyo mimi nilipojua nilijitoa muhanga kwa ajili ya kuonyesha wazi katika Uislamu hakuna ukweli. Na ninaamini ya kwamba hakuna mwalimu wa Kiislamu anaweza kujibu hoja za Kikristo. Naamini kabisa hivyo.
Na wakati unakaa na Waislamu wengi sana, wakati ukiwa unawauliza kwamba kwa nini mnapindisha Biblia, usomaji wa vifungu vya Biblia, huwa wanakujibu nini?
Kuna wale ambao wanasema kwamba wanapindisha ama wanatumia hoja hizo kwa sababu ya kuwashawishi Wakristo wakuwe Waislamu.
Kwa Waislamu. Okay.
Naam.
Da, I say. Niliona kwamba siku ambayo mlikuwa mnafanya mdahalo, yule msomaji wa upande wa Kiislamu alisema kwamba hoja ikijibiwa, sisi Wakristo msilimu mwe Waislamu, lakini pia Waislamu wa hoja ikiwa tofauti, Waislamu tabaki kwenye Uislamu wenu. Kwa nini anasema kwamba Wakristo wahamie upande wa pili afu wao wabaki upande huu?
Unajua kusema Muislamu kusema ya kwamba ati nikijibiwa hoja nitakuwa Mkristo, wanasema ni kukufuru. Hawaruhusiwi kusema hivyo. Kwa sababu umesikia man badala dinahu fakturuhu, hakuna ruhusa kutoka Uislamu. Kulingana na sheria ni uwawe.
Kutoka Uislamu sheria ni uwawe. Ni vile hawatekelezi kwa sababu ya sheria ya nchi, ima hapa Tanzania ama pale kwetu Kenya. Kwa hivyo wanaposema mtu hawezi kusema ati ukijibiwa hoja toka Uislamu, hiyo ni kufuru kwa kulingana na Uislamu. Lakini kwa Wakristo, kwa sababu kuna uhuru wa dhamiri, Mungu wa Biblia hana uoga, ana uoga, ametuweka huru ya kwamba hoja ikugeuze, na anajiamini katika hoja. Lakini ukisikia mtu anakuambia usitoke na ukitoka nitakufanyia hivi, hajiamini katika hoja. Hajiamini katika hoja.
Na hiyo imeandikwa kwenye Qur'ani, ipo kabisa kwamba Muislamu hutakiwi kwenda upande wa pili.
Imeandikwa katika hadithi, hicho kitabu sijakuja nacho hapa. Kuna kitabu kinaitwa Minhaji Muslim, hadithi ya 984. Inakuja sheria, imeandika sheria ya mtu aliyeasi dini, murtad. Murtad ni mtu ambaye ametoka Uislamu. Wanasema sheria anapewa siku 3 arudi katika Uislamu kama ana akili timamu. Siku 3 zikiisha, kama hajarudi Uislamu, anatakikana auawe. Hiyo ndio sheria kutoka kwa Muhammad. Kwa hivyo ukisikia yule anasema ati mtu akijibiwa hoja habaki kuwa Muislamu, ni kwa sababu anajua ile sheria ile. Lakini kwetu tuko huru. Na Mungu wa Biblia anasema leteni hoja zenu. Hakuna hoja Mungu ana wa Biblia anaogopa. Unaona hatuwezi kuogopa hata Waislamu wakuje 100. Hatuwezi kuogopa kwa sababu tuna hoja za msingi wasizoweza kuzijibu. Ndio naona mtu kama Shafi, nimeishi kumwambia tufanye mdahalo, lakini unapata ya kwamba ana delay. Kudelay kwake ni kwa sababu hajiamini. Kama anaweza kuwa amejiamini angekuwa ameshajitokeza.
Shitokee.
Lakini sasa tunamfinya mpaka kwa ukuta mpaka atokee.
Aone aibu.
Aone aibu. Sasa itabidi tu atokee, na akinyamaza atajulikana kabisa kweli hawezani na hoja.
Okay.
Naam.
Sawa. Bwana mpenzi mtazamaji, labda kwa kumalizia kwa hili.
Kwa kumalizia, mimi wito wangu ni kwa Wakristo. Namba yangu ya simu iko wazi. Niko na namba ya Tanzania, niko na namba ya Kenya, mtu yote anaweza nipigia. Lakini wale ambao siwajui kuambia mahali napoishi naye ni mtihani. Kama unataka tuonane tunaweza kuonana huko nje, lakini sio kuja mahali napoishi. Naam.
Okay, sawa.
Sijui kama naweza kuwapea namba hiyo.
Haina shida.
Namba yangu ya WhatsApp ni alama ya kujumulisha 254 705 602 959. Alama ya kujumulisha 254 705 602 959. Na namba ya Tanzania, namba yangu ya Tanzania, namba yangu ya Tanzania ni alama ya kujumulisha 255 742 036 385. Alama ya kujumulisha 255 742 036 385. Asanti, Mungu akubariki. Wale watanipigia nitashika simu yao, tutazungumza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hakuna biashara nyingine. Naam.
Sawa. Yes, kwa wale ambao mnamhitaji Ndacha kwa ajili ya kazi ya Mungu, namba zake amezitaja hapo, unaweza kuziandika. Ameanzia na jumlisha, ni jumlisha 255 na kuendelea namba yetu ya Kitanzania, lakini pia hata namba ya Kenya ni jumlisha 254 na namba yake hiyo ambayo ameitaja. Yupo kwa ajili tu ya kuendeleza kuwalisha kondoo. Yes.
Naam, naam, naam. Kuwalisha kondoo.
Kuwalisha.